Na kama ambavyo utaona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alisema ataifungua Tanzania kwenye masuala ya kiuchumi. Umeona kwamba katika miaka 5 ijayo BADEA imeahidi ushirikiano ambao una thamani ya takriban dola bilioni 3, ambapo unaona zitakwenda kufungua fursa za kiuchumi kwenye upande wa nishati. Kuna miradi ya nishati ambayo itaenda kunufaika, miradi ya kilimo takriban zaidi ya maeneo 14 ambayo yana fursa za umwagiliaji yataenda kunufaika na masuala ya umwagiliaji. Upande wa fursa kwa upande wa vijana, mikopo kwa vijana, lakini si maeneo hayo tu, kuna maeneo mengine ambayo tumeongelea yanayofungua uchumi upande wa barabara, ambako barabara zinazofungua uchumi kwa kutoka katika maeneo mengi ambayo ni uzalishaji zinaenda kunufaika na fursa hii. Lakini kama ambavyo pia Mheshimiwa Rais ameongelea kukuza sekta binafsi, tumekubaliana kwamba tunaenda kutoa fursa kwa sekta binafsi kunufaika katika thamani hiyo ya fedha ambazo zitaingia katika uchumi wetu. Lakini si hiyo tu, tunaenda kufungua tena fursa nyingine ambayo Mheshimiwa Rais alisema anatamani kuona riba zinashuka kwenye mabenki. Kwa hiyo tunaenda kufungua dirisha lingine ambalo mabenki ya Tanzania yatashirikiana na taasisi hizi hasa katika upande wa ufanyaji wa biashara ambako fedha za kutoka katika taasisi hizi kubwa za kifedha zitapita katika mabenki yetu ili ziweze kuwafikia sekta binafsi ambao wako kwenye biashara kwa riba ambayo ni ndogo, ambayo itaweza kufungua uchumi wetu uweze kukua kwa haraka zaidi.